Anko zangu, mimi nataka nijiunge Freemason.
Wewe unataka ujiunge wapi? Hivi unajua Freemason ni nini wewe? Unajua Freemason wanajihusisha na nini mpaka unataka kujiunga Freemason? Na kwanza umejuaje habari za hao watu?
Freemason ni chama cha matajiri na mimi nataka kuwa tajiri.
Sasa anko, sio kila tajiri basi kafanikiwa kwa sababu ya Freemason. Mbona wapo matajiri wengi? Bakhresa tajiri. Ukimwangalia Mo Dewji tajiri. Wapo matajiri wengi, wakina Eric Shigongo, mtu tu mtunzi. Wapo matajiri wengi, wakina Diamond Platnumz wasanii, wakina Harmonize wasanii, wapo matajiri wengi, wengine Bongo Movie, wakina Gabo Zigamba. Sio lazima uwe Freemason ndo uwe tajiri, kwa sababu utajiri unaweza ukapatikana kwenye kufanya biashara. Leo ukawa una mabasi yako, ukawa mvuvi, ukawa ni, sio lazima uwe Freemason. Mbona hata sisi anko zako matajiri?
Nyie mna utajiri gani? Msinishe matango pori hapa.
Asumani mdogo wangu, napomaanisha kusema sisi ni matajiri, namaanisha mimi ni tajiri, pacha wangu ni tajiri, na wewe pia ni tajiri. Kwa maana hii hapa, tajiri yupo wa aina nyingi. Kuna tajiri wa kifedha, kuna tajiri wa viungo na kuna tajiri wa kila kitu. Namaanisha nini? Maana yangu ni hii hapa. Sisi binadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na Mungu ili tuje kumwabudu yeye hapa duniani. Na maana hii hapa, mimi nimeumbwa na macho mawili, pua, mikono miwili, miguu miwili, niko kamili. Ina maana mimi ni tajiri. Kuna binadamu wengine kama sisi wameumbwa hapa duniani, hawana mikono, hawana miguu, hawana macho. Hao watajihitaji. Nadhani nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Au pachangu, mpe elimu wewe unavyofahamu kuhusiana na hiyo elimu.
Na tajiri sio lazima uwe na pesa kama alivyosema ndugu yangu, kwa sababu kuna watu hawana miguu na wanafanya kazi. Anko, haipaswi kulalamika kwa Mungu kwamba wewe ni maskini. Maskini ni mtu aina gani? Maskini ni yule binadamu ambaye hajaumbwa na viungo vyote kamili, mfano kilema. Huyo tutasema ni maskini kwa sababu hana viungo na inampa tabu kwenye kujitafutia riziki. Lakini sisi binadamu wengine tumeumbwa na viungo vyote. Haipaswi kulalamika kwa Mungu kwamba wewe ni maskini. Sawa anko, tunatakiwa tu ni kumwomba Mungu na kupambana, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Leo hii wewe anko unasoma, huwezi jua kesho ndo tajiri wa baadaye. Haipaswi kukata tamaa mapema.
Sawa, na vipi kuhusiana na wachawi? Anko, unasemaje?
Kuhusu swala la wachawi, hilo anko ni swala jingine kabisa. Wachawi ni watu na binadamu kama sisi, bali tu wao wapo kinyume na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Naposema hivyo namaanisha wachawi ni watu ambao hawapendi mafanikio ya binadamu wenzao. Yuko radhi akurudishe nyuma kimaendeleo, akurudishe nyuma kimafanikio, ili mradi ukikosa yeye afurahi. Swala la wachawi napenda nikupe elimu nalo kuhusiana na hilo. Mchawi ni nani? Mchawi ni binadamu ambaye anahusika na masuala ya kishirikina. Mshirikina ni nani? Mshirikina ni mtu ambaye anafanya mambo kinyume na Mwenyezi Mungu. Na kweli wapo wengi washirikina, hususan karne ya sasa hivi. Watoto wenye umri lika kama lako wanalisishwa, watoto wenye umri lika kama langu wapo kwenye vyama hivyo, na wazazi pia wanahusika. Unakuta mtu ana rika kama lako ama umri kama wako, hafahamu masikini ya Mungu kuhusiana na uchawi ni nini, lakini kutokana na familia zao walirithishwa na mababu na mababu, basi nao wanajikuta wanaingia kwenye mrundo ama mkumbo huo. Mchawi ni mtu ambaye asiyependa kutafuta. Mchawi ni mtu ambaye hajishughulishi. Lakini wewe ukitaka kupambana ujikomboe kwenye umaskini, yeye anachukia. Nadhani hata kama sija kufafanulia kiundani yangu, lakini ushapata maana ya mchawi ni nani. Na nimependa maswali yako leo. Mara nyingi sana umekuwa ukitugombanisha, tukigombana, lakini leo hakika anko wangu umekuwa.
Sasa nishaelewa. Anko, ushakuona wachawi?
La hasha anko wangu, sijawahi kuwaona.
Wachawi sio watu wa kawaida kawaida kama unavyofikiria, ambao mimi na wewe tunaweza kuwaona. Wachawi ni watu wa mazingara, na endapo utapawaona basi jua umeitafuta vita, kwa sababu michezo yao hawapendi waonekane. Kiufupi ni watu wa hatari sana, usiombe kuwaona, kwa sababu wanapenda kufanya michezo yao kisirisiri. Mimi na wewe tukiwaona, basi tumenunua vita ambayo ina changamoto kubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu ni watu ambao hawapendi maendeleo. Na pia endapo utapowaona, basi jua umetafuta ugomvi, kwa sababu
Kwa sababu gani anko? Naomba uniambie.
ni kweli unataka nikwambie, ama kweli we ni mtoto jasiri sana. Kuhusiana na hiyo elimu atakwambia anko wako.
Anko Athumani, kwa nini ukiwaona unakuwa umetafuta vita kubwa? Kwa sababu leo hii majambazi waingie kwenye nyumba yako, then jambazi alokuibia mali zako zilizokuwepo ndani umemuona, unadhani atakuacha salama? Hapana. Ndo maana yake hata mchawi anapokuona hatoweza kukubali, atataka wakupoteze mmoja baada ya mwingine, kwa sababu wale ni watu ambao wapo makundi na makundi. Endapo utapomuwai wewe, basi wenzie watakupiga vita hiyo. Nadhani ushafahamu ni uhatari wa kiasi gani juu baina yao watu. Naomba anko wangu usifuatilie tena kuhusiana na masuala hayo, na wala sitokubali uniulize swali lolote, kwa sababu umri wako bado mdogo, unahitajika usome, unahitajika ufanye mambo mengine, kwa sababu watu hao wakijua unawafuatilia, basi na wao watakufuatilia.
Mi ningependa tuishie hapo. Siku nyingine zaidi tutakupa elimu kuhusiana na maswali yako unahitaji tukwambie.
Anko, nahitaji kujua zaidi.
Utafahamu vingi sana. Madhali anko zako tupo, basi utajua kidogo kidogo na tutakupa elimu zaidi. Usijali sana anko, ni vitu vya kawaida.
Sawa anko. Anko, kuna kitu nataka kuniambia?
Anko wangu unanifurahisha sana. Sihitaji kukuambia chochote kwa sababu wewe ni mmezaji wa mambo. Unaonekana unataka kujifunza vitu vingi sana. Ondoa shaka kama anko wako alivyokuambia. Sisi tupo na bado tutaendelea kuwepo, na hata kama tukiwa hatupo, basi tutakuruhusu uanze kusoma vitabu vyetu, uanze kupata elimu mbalimbali. Tunakupenda sana anko wetu. Leo maswali yako yanatosha, ila na imani siku nyingine tuulize kadiri uwezavyo. Asante sana. Tunaomba msisahau kusubscribe YouTube yetu na
Na kuendelea kufuatilia programu zetu.
asante sana.